Abu acha niongee kitu initoke sababu najua ni wengi tunapitia haka. Hakunanga ka generation tutakuwa tumechanganikiwa ama ka generation kanakuanga kwa giza kama kale ka generation tulizaliwanga kutoka 1994 mpaka 1999. Najua hiyo watu wengi wajaifikiria. But hakunanga watu tunakuanga tumechanganikiwa ama tunakuanga tumeshindwa tunakuanga kwa generation gani kama hao kwa generation. Sababu gani? Ujua watu tulizaliwa kutoka 1994 mpaka 1999 tulikuwa ka generation fulani kalipata ma millennials wameendaenda, alafu tena sasa maGen Z ni watoto kwetu. Yani hatuwezi kufiti kwa maGen Z sababu tunaonanga wakifanya tabia za utoto sana. Tena tukienda kwa watu wa millennials, wanatufukuza kwa hiyo group, wanatuambia tokeni hapa. Nyinyi si wa rika yetu. Sisi ni ile ka group unasikianga tulikuja tukapata technology ya kitambo. Sisi ndio ile tu the only group yenye ilipata teknolojia ya zamani na teknoloji mpya. I mean, sisi ni wale watu tulikuwa tukigrow tukiwa wadogo, tunaona mabrother zetu wakubwa na masista zetu wakubwa wako na hizi, wako na ka Walkman, wako na mpaka na karuhusa kakutumia ile ka TV ya Great Wall, ile familia walikuwa nako kale ka TV kalikuwa kanafanywa kale kalikuwa na tu radio kama ka grasshopper. Yani sisi ni ile generation ilipata wale watu wakubwa wakivaa zile mavinyasa kubwa kubwa, eh? Tunaona hiyo ni swag, lakini hatungefanya hivyo. Alafu tena sasa unajua kwa ka Walkman nako ka radio fulani mtu alikuwa anavaa tu earphones, hungekubaliwa uvae. Sisi ni wale tu watu tulipata Motorola zikitumiwa na wazazi wetu, tukarudi tukakuja tukikuja kufikia ku grow kidogo, tusimu tule twa Nokia twa black tukaingia. Tulikuwa tunacheza nyoka alikuwa anapa ring ding rish ako. Tukacheza hako, tukacheza hako. By the time tulikuja ku grow, tuanza kukuja tunaanza aminiwa mpaka kubadilisha TV channels. Ndio hao sisi tumeingia digital tena. Sasa tena sasa ile shida inakuanga ni sisi watu wenye wako kwa hiyo age bracket ni kukua sisi ni watu wakubwa sana kwa maGen Z. Ni watu wanatuonanga sisi ni wazee. Alafu tena tukienda kwa millennials wanatuona sisi ni watoto. Sasa shida inakujianga hapa. Ujaiona generation inakuanga ngumu kama sisi, sababu ukitaka kuvaa kama millennials unajiona hapana, mimi siwezi vaa trouser ya material, sianza kuvaa makoti. Kwa sababu unajua ma millennials ni watu sahi wazazi wako na watoto karibu secondary. Lakini sisi kitu kingine, sisi watu wenye wako hapa hatuwezi fanya tabia za maGen Z. Kama sasa mimi sahi naonanga maGen Z wakienda kurukarukia hizo mabasi huko Nairobi, wakifanya hizo vituko, wakicheza cheza huko, naona watu wako na utoto mingi. Tena nikienda kwa ma millennials naona hapana, hawa millennials ni wazee sana. Sijafika wa kuanza kukunywanga muratina mimi, hapana. Eh, hiyo age tena hapana. Unaona watu wazee venye wameanza kuvaa ni watu. Alafu tena kitu kingine, sisi watu wenye wako kwa hiyo age bracket hakunanga ka nini kanakuanga kamechanganyikiwa kama ako ka group kako ka watu wako katikati ya 94 mpaka 99. Sababu sijuangi ama ni venye tulilelewa tukateseka sana ama ni nini. Unapatanga hatutakangi vurugu mingi na watu. Kazi yetu inakuanga tu tukae tutulie. Alafu sasa si hata ngori kujiangi hapo. Ngori inakujianga ni saa zile tumetulia hivyo, unasikia ka Gen Z ka brother kako kadogo, ama sasa kama mimi sasa niko na brother millennial na sister millennial, alafu na niko na brother Gen Z na sister Gen Z. Sasa niko kwa hao katikati wawili, naonanga hawa wanajifanya matured sana. Tena nikikuja kwa hawa Gen Z naona hawa wako na utoto sana. Sasa mimi ni ile ka group napatanga kwa sisi watu hiyo age bracket ni wale tu wanakaanga hivyo tu kama tuko planet Earth ni kama hatuyuko. Yani ni wale watu tulipatanga ile old generation na tuka grow na wao kidogo. Kwa hivyo mentally tunakaa millennials, lakini physically tunaonekana sisi ni kama Gen Z, kwa sababu miaka unasikia unaambiwa wewe uko kwa group ya Gen Z, lakini tabia za ma Gen Z huwezi kufanya. Unapata Gen Z amevaa kisweta kiko na mikono mrefu, amevaa sijui amefunga durag, sijui amevaa Crocs na socks, najiuliza what the fuck, mimi naweza vaa hizi vitu sasa surely? Yani hata nikikaa kwa nyumba mimi nakaanga kama niko kwa dunia yangu peke yangu, sababu sasa sisi ni watu tuko na akili, tuligrow tukiona mambo za millennials. Kwa hivyo sisi tunataka kubehave kama, tunajipatanga tukibehave kama millennials, lakini tena miaka unaanza kuambiwa tu wewe ni ka Gen Z, sijui unaambiwa uko kwa age group ya Gen Z, na tabia za Gen Z zenyewe huwezi kufanya. Kitu kingine ukitaka watu wanakuanga responsible ni sisi yako ka age. Ukibahatika uoe mtu ako kwa kutoka hiyo age bracket ya 94 mpaka nini, na sana sana ukichunguza watu single mother ama wanaume hawajaoa ni hiyo age. Sisi hatusikiangi mpaka kuoa, usikia yani unasikianga tu uko tu hapo tu, unataka tu peace of mind, unataka uende kazi, urudi kwa nyumba, ukuwe na pesa zako, ulipe bills zako, utulie. Stori za mpaka kudate, unapigiangwa simu mbili tatu na girlfriend unaanza kusema sasa haka kasichana kwani hakananga kitu ingine ya kufanya? Yani unasikianga tu ukituchosha, sababu sisi ni kale ka group tulijipata tu tumepatana na dunia mzee, Na dunia mpya sasa. Tukiwa hapo katikati hatufurahiangi. Sasa mpaka jana nimekasirika nikajiuliza, by the way tunakuanga kwa group gani? Sababu hii kitu imeniuma sana. Kwenda ku nini? Kwenda ku Google, hata sasa ukiweza Google uulize hiyo age inaitangwa aje? Nilipata tunaitangwa zillennial. Tunaitangwa zillennial. Sababu ni kama tuliguza ka Gen Z kidogo na tukaguza millennial kidogo. Sasa tunaitangwa zillennial. Na ukiuliza hata age group yetu ni gani, inaambia ni kama hybrid ya wazee na vijana. Sasa sisi ni wale ka group unasikianga tu unaona mambo za watu wazee ulikuwa karibu ufanye. Sisi ni wale tu watu tulipatanga mpaka DVD zikitumiwa, zile nini za kuzunguka zinaitangwa aje, zile wimbo ile inazungukanga zilikuwa inachezeshwa mpaka kama cassette. Tuliona tulikuwa watoto. Lakini tukija kufika kuanza kukaa kama tunaweza miliwa kuzitumia, tukaambiwa tena generation imebadilika sasa, tena tumekuja kwa ma Gen Z, tumeanza kukuja kwa flash disk, tumeanza kukuja kwa memory card. Sasa sisi ni wale watu ka generation kakuwa kamesumbuka sababu Gen Z ni watu wanakuanga na data saa yote na wifi. Sasa sisi ni wale watu hatunanga kakitu. Alafu unasikia ukiuliza tu mtu, si unisaidie ka password ka wifi. Saidia ka password ka wifi, unawekewa password ya wifi. Kitu kingine sisi hata inafikanga mahali unaulizanga mpaka Gen Z vitu zingine. Kama sasa mimi naendanga mpaka kuna mahali simu yangu inakataa kufanya, napatia brother yangu mdogo, hebu nisaidie hapo, sababu akili ni kama ya mzee sasa. Wewe unaona hizi vitu, sisi ni watu wenye tulitumia. Kama ulitumia at your young age kuanzia kutumia simu, ukatumia simu ya kabambe, jua sasa wewe ni mzee na unafaa kukua uko na familia sasa. Sisi millennials tunafaa sasa tuoe, sababu tuko ka generation kenye kalinyamaza sana na ka generation kenye hakaonangi kama ni kazee. Wewe ni mzee, hebu enda angalia kwa ID yako. Kama ulizaliwa 1994 mpaka 1999, unafaa kukuwa na watoto wawili, sana sana wako shule. Wewe ni mzee.